Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, pia Mheshimiwa Hamza, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, na viongozi wote waandamizi ambao mko hapa, kama ambavyo mlitambulishwa kiitifaki, itifaki hiyo naizingatia. Mheshimiwa Rais, leo tumehitimisha mbio za Mwenge zilizokimbiwa nchi nzima kwenye halmashauri zetu zote. Mwenge huu unaoratibiwa na Ofisi ya Waziri Mkuu kwa ushirikiano na Wizara ya Habari, Utamaduni, Vijana na Michezo ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, chini ya Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, tumefanikiwa kupita kwenye miradi yote kwa kuikagua, kuweka mawe ya msingi, lakini pia kuizindua tayari kwa matumizi. Na kama ambavyo tumepata taarifa na kamanda wetu kiongozi wa mbio za Mwenge mwaka huu 2022, tumepata mafanikio makubwa. Ziko changamoto tumeziona, na kiongozi wetu kupitia risala yake, maeneo mengi yaliyokimbizwa Mwenge ni ya yale ya mamlaka za serikali za mitaa. Kwa hiyo taarifa ile, Mheshimiwa Rais, tutaipata nakala yake ili tumkabidhi Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI aweze kufanyia kazi na taasisi zote ambazo zinatakiwa kufanyiwa kazi kadiri ilivyoshauriwa. Mheshimiwa Rais, furaha kubwa tulionayo leo mkoani Kagera ni wewe mwenyewe. Mwaka jana tulipokuwa tunahitimisha mbio za Mwenge pale mkoani Geita, wilaya ya Chato, ulitutaka tutamke mkoa wa Kagera kuwa ndio mkoa ambao tutazima Mwenge mwaka huu. Kitendo hiki Mheshimiwa Rais ni mapenzi yako kwa Wanakagera, na Wanakagera tuliwaambia jana kwa heshima hizi, na napenda kurudia leo kwamba Wanakagera mmepata heshima na Mheshimiwa Rais wa nchi kuwapa tukio hili kubwa kabisa ambalo pia lina mchango mkubwa kwenye maendeleo yenu. Wanakagera oye! Mama Samia oye! Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais kwa mapenzi yake ya dhati kwa Wanakagera kuleta heshima hii mkoani Kagera. Mheshimiwa Rais, shughuli hii ambayo inaratibiwa na pande zote mbili, leo ilikuwa tuwe na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kutokana na majukumu yake yaliyomfanya awe nje ya nchi, amewakilishwa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Mheshimiwa Hamza ambaye yuko hapa kwenye meza yako, lakini kwa pamoja na Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar Injinia Zena Saidi ambaye pia yuko hapa. Tuwapigie makofi viongozi hawa kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, nao wameandamana na wananchi wengi kutoka Zanzibar, hata pia vijana wa halaiki miongoni mwao. Tuna vijana 200 kutoka Zanzibar ambao pia leo wako hapa Kagera. Tuna wasanii Kibati kimetoka hapo, na dada zetu wawili wenye sauti mzuri wametuimbia utenzi wao hapa, na wengine wote ambao wamekuja kuungana nasi. Hii inadhihirisha muungano wetu namna ambavyo sasa unazidi kukomaa. Tujipongeze kwa kujipigia makofi wa Tanzania wote. Mheshimiwa Rais, hapa jukumu langu pamoja na utambulisho mdogo niliotoa hapa ni kuja kutoa salamu ambazo nimetoa, lakini jukumu langu ni kumkaribisha Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais, aje naye kutoa salamu kidogo. Yeye ndio atafanya kazi ya kukuinua Mheshimiwa Rais, uje uhutubie taifa kupitia wananchi wa hapa Kagera. Kwa maana hiyo sasa nimkaribishe sasa Makamu wa Rais Mheshimiwa Dr. Philip Mpango aweze kusalimia na kukaribisha wewe. Karibu sana Mheshimiwa Dr. Philip Mpango.
Makofi mengi sana kumkaribisha Mheshimiwa Makamu wa Rais. Tumpigie makofi mengi sana. Bendera ziwe juu kwake Mheshimiwa Makamu wa Rais. Karibu sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, uzungumze na hadhira hii.
Kagera oye! Tanzania oye! Mama Samia oye!
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri wote mliopo na viongozi wote mlioko meza kuu na wananchi wote, wananchi wa Kagera na Watanzania mnaofuatilia tukio hili. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, wananchi hawa na Watanzania wote wanaofuatilia tukio hili wana hamu sana ya kukusikiliza. Kabla sijakukaribisha, naomba niseme mambo mawili tu ya shukrani. La kwanza, mimi mwenyewe ninakushukuru sana kwa heshima ulionipa kukuwakilisha kuzindua mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu wa 2022, kazi ulionituma na nikaifanya kule Njombe tarehe 2 mwezi wa 4. Ninakushukuru sana. Kama ambavyo kule ilifana na hapa napo imefana sana. Kwa nataka nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambao wanaratibu tukio hili kitaifa na wizara zilizo chini yao. Walilifanya vizuri sana kule Njombe, wamefanya vizuri sana katika mikoa yote, na sasa hapa tunapohitimisha kwa pamoja na wakuu wa mikoa yote, wakuu wa wilaya na wananchi wote walioshiriki, na wapongeza sana, asanteni sana. Mheshimiwa Rais, jambo la pili, ninapowashukuru viongozi hawa, kwa kweli ni watiifu. Mbali na vijana wale ambao tuliwapa maelekezo ulionipa ya kupeleka matumaini kwa wananchi wa Tanzania, wameifanya vizuri sana. Kwa hiyo ninawapongeza sana sana. Lakini pia mawaziri hawa walifanya kazi pamoja na kuelekeza ile timu, niliwaambia lazima wahakikishe muungano unadumu, na niliwaagiza pale walete ngoma ya Kibati Kagera, na wamefanya. Niliwaambia wawalete wale mabinti wenye sauti tamu kama chiriku, wamefanya. Muungano oye! Muungano oye! Mheshimiwa Rais, naomba nimalize kwa ombi moja tu. Tumesikia kwenye risala changamoto ya hali ya hewa ilivyo katika taifa letu. Ni changamoto kubwa, sio tu kwa nchi yetu, lakini kwa ulimwengu mzima. Kila nchi ina wajibu. Kwa hiyo nataka kukuomba Mheshimiwa Rais, kama utaridhia, miradi ya mazingira iwe ni miradi inayokaguliwa katika kila wilaya katika mbio za Mwenge kitaifa kuanzia mwaka ujao wa fedha. Tanzania oye! Tunao wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba tunaachia watoto wetu hawa, vijana hawa halaiki ambao wamefanya kazi nzuri sana. Halaiki oye! Halaiki oye! Tunao wajibu wa kuwaachia Tanzania nzuri, Tanzania inayopendeza na vijito vingi vya maji na bahari nzuri na maziwa mazuri. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, sasa ninayo heshima kukukaribisha uje uongee na umma huu wa Watanzania walioko hapa uwanjani na wote wanaokusikiliza kupitia vyombo vyetu vya habari. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Wote tunyanyuke tumpungie mkono Mheshimiwa Rais wakati anaenda.
Mama.